Kaunti ya Kilifi imeanza mpango wa kupima halaiki baada ya kupokea vifaa vya kupima Corona. Gavana wa Kilifi Amason Kingi amesema kwamba changamoto kubwa imekuwa ukosefu wa vifaa hivyo ambao umesababisha watu wachache tu kupimwa katika kaunti hiyo. Aliongeza kwamba viwango vya upimaji vitaongezwa ikizingatiwa kwamba maabara ya Kilifi pia inahudumia kaunti za Lamu, Tana River na Kwale kupima virusi hivyo. Kulingana na waziri wa afya kaunti hiyo Karisa Dadu, kaunti hiyo ilikuwa ikipima kati ya sampuli 200 hadi 700 kwa siku kutokana na uhaba wa vifaa.
I started with two products. Today I have 33 products on the lineup. In medical device, there are 1,000 products. Slowly, we want to get one by one into the production. My highlight when the COVID came in, my highlight was PPE kits and the COVID testing kits. It took me 3 months to get the right things done, the right approvals, the right certification of my company, and that's how I started my product.
Ikiwa ni surgical masks tumeziona hapa zinatengenezwa hapa hapa. Umepata approvals kutoka kila pembe ama katika kila institution ambayo inahusika na kupeana approval, umepata approval. Na si institutions za Kenya peke yake, hata institutions za nchi.